Wakati Tanzania ikiwa nchi ya pili duniani kwa kuzalisha tani 38,000 za asali kila mwaka, Watanzania wamehimizwa kufuga nyuki kwa wingi, kwani mbali na kusaidia upatikanaji wa asali na nta, yapo mazao mengine yatokanayo na nyuki hao. Mazao hayo ya nyuki ni pamoja na chamvua, supu, sumu, maziwa na gundi, kwamba soko la mazao hayo ni kubwa kitaifa na kimataifa, ikiwemo gundi inayotumika kuua fungus na bakteria kwenye sabuni na vipodozi mbalimbali. Rais wa chama cha ushirika cha vijana wajasiriamali na wataalamu wa masuala ya nyuki Philemon Kiemi amesema hayo wakati timu ya waandishi wa habari kutoka mikoa ya Morogoro na Singida walipotembelea eneo la ufugaji nyuki na kujionea fursa zilizopo za kiteknolojia.
Sayansi inasema nyuki hawezi kwenda kuchukua mti wenye sumu kwa sababu atakufa mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo yeye anakusanya pollen na asali ambazo atatumia mwenyewe, sio binadamu. Kwa sisi hapa tunaenda kuchukua tu. Kwa hiyo incidents za watu kusema kwamba nyuki wakikaa karibu na, ukianzisha shamba karibu na mashamba ya tumbaku, nyuki ndio wanaenda kuchukua tumbaku, sio sawa. Hapo tunazuia kwa sababu ya chemicals ambazo zinatumika kwenye ukuaji wa tumbaku ni nyingi, yani tumbaku inakuzwa kwa chemical nyingi. Kwa hiyo huenda zile chemicals ndio zikaenda kuchukuliwa na nani? Na nyuki.
Naye Karimu Sungura, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe anayejifunza namna ya kutengeneza mizinga ya nyuki, alikuwa na haya ya kueleza.
Sababu sasa hivi tupo likizo. Kwa hiyo nikaona ni bora nije hapa kujifunza mambo ya ufugaji wa nyuki, lakini pia nimevutiwa na kutengeneza mizinga kwa sababu sisi tuna design mizinga, kwa sababu tuna design mizinga tofauti tofauti ambayo inalinda uvunaji wa mazao mbalimbali ya nyuki, kwa sababu nyuki ana mazao tofauti tofauti. Kuna mazao 7 kwenye nyuki ambayo tunapata kutokana na nyuki.
Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi naye anasema bado kumekuwa na tatizo la uchomaji mkaa kwenye baadhi ya maeneo, lakini kwa sasa kumekuwa na uhamasishaji wa kuwataka wananchi kuacha kuchoma mkaa na kujikita katika ufugaji wa nyuki.
Kwa ndio maana tunawaambia waachie shoka alafu wakamate mzinga. Kwa mzinga, mti mmoja unaweza ukatundika mizinga hata 10 tuseme kwa kiwango cha chini. Mti huo mmoja. Na mizinga 10, mzinga mmoja iwapo utavuna lita 10 tu ya asali, ina maana mizinga 10 utavuna lita 100. Na hiyo lita moja ukiuza kwa shilingi 10,000, ina maana lita 100 utakuwa unafika milioni 1.
Nchi inaongoza kwa uzalishaji wa asali kidunia ni nchi ya Ethiopia ambayo imekuwa ikizalisha tani 50,000 kwa mwaka.